Ya shule zilizofungwa katika eneo la Ol Moran, kaunti ya Laikipia kutokana na utovu wa usalama zimefunguliwa huku idadi ndogo ya wanafunzi wakirejea. Kulingana na walimu, wazazi walioathirika na machafuko hayo bado wanahofia kurejea nyumbani kwao wakidai kuwa wahalifu wanaotekeleza uhalifu bado hawajaondoka. Baadhi ya shule kama vile shule ya msingi ya Tumaini Academy imewahamisha wanafunzi hadi katika kanisa Katoliki la St Mark mjini Ol Moran ambapo wanafunzi wanaendelea na masomo. Mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya, ambaye amezuru eneo hilo kutathmini hali ilivyo, amesema kuwa serikali itabadili namna inavyotoa chakula cha msaada kwani kuna wengi ambao hawajaathirika lakini wanafaidi mpango huo. Aidha, amewahimiza wenyeji kurejea nyumbani kwao kwani usalama umeimarishwa.
Mwalimu anang'ang'ana tu nao kidogo kidogo, kwa sababu even the number si ile kubwa sana. Kwa leo tuko na watoto 98 na kwa kawaida tuko na watoto around 300, 305.
Shule tano ambazo ziliathirika kabisa, zote ziko na walimu, ingawa pia haijakuwa ni 100%, lakini kila shule iko na walimu wamerudi. Na pia kwa hizo shule tano, shule mbili ndizo hazijaresume masomo vizuri.